Na Anjella baada ya kukabidhiwa gari lake hapa Wasafi, na hii ambayo tunaitazama hapa ni gari aina ya Subaru Impreza, na gari ambayo kwenye zile gari mbili Anjella ameamua kuchagua, ameamua kuchukua Subaru kaiacha Crown. Wengi najua mtakuwa mnajiuliza imekuwaje kachagua Subaru wakati watoto wa kike wengi wana mind sana Crown. Imekuwaje kwa upande wake Anjella? Kwanza pongezi kwenye hili.
Asante.
By the way, unajisikiaje?
Nasikia furaha sana.
Ulitegemea hii issue ya leo kutokea ku happen kama hivi ambavyo imetokea?
Oh, sana sana nimekuja kuamini pale ambapo nimemwona amekuja studio, ndio nikasema aha, hili jambo ni la ukweli, linaenda kukamilika. Kwa hiyo kiukweli ni jambo ambalo limenishangaza na limenipa furaha, na sio furaha yangu mimi na timu yangu, mimi na wazazi wangu wote. Aisee, kuna jambo ambalo limepumua, maana maisha bila gari ni magumu. Kwa kuna mambo ambayo tunapata nafuu.
Okay, kama mambo gani labda?
Usafiri, unajua kucheza na Bolt nao ni kazi sana. Yes, kuna kuchelewa, kuna sehemu unatamani kukaa sehemu lakini una mbali kuna gari. Yes, lakini kuna kuchelewa kwenda, kushindwa kwenda studio, lakini gari lako lina mafuta, unaingia. Yes, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Hatukuitegemea ile moment ambayo ilitokea jana. Kwanza, kuna ukaribu wote ambao uko between wewe na Zuchu?
Hapana, tulikutana kwenye ile project ya wanawake.
Okay, ile Superwoman ambayo ilifanyika ya CCM.
Yes. Yeah, lakini pia nikaja namba yake nilipataga wakati amesema nimtumie wimbo. Yes, kwa ni mtu ambaye sikuwa na mazoea naye, lakini mara moja moja ile kwa maana tayari anasema nikampigia, ikabidi nisikilize, maana anajua huyu hajawahi kupigia. Huwa tuna chat tu basi.
Ah, okay, huwaga mna chat. Ni vitu gani sana huwa mnazungumza ukiwa una chat naye?
Yeah. Ni kazi, kwa sababu namba yake nimepata kwa ajili ya kazi. Yes, kwa hiyo yale mazoea sana, mimi sipendi kumzoea mtu sana, ili siku nikiwa nina shida anajua kabisa huyu kanitafuta na shida, sio tu msumbufu. Yeah.
Sawa. Jana sasa baada ya kumpigia simu, ukampigia hello Zuchu, I remember niliona ile moment ya yeye kukwambia even kesho naweza nikakununulia gari. Kwako ilikuwaje?
Mimi nishangaa hata kesho. Unaona kuna watu wanasema kuchezea hivi kabisa kesho. Yaani kesho tena zimekaa.
Ziko tu pembeni.
Ehe, ila nikasema unajua kama Mungu kakupangia, kakupangia tu. Kiukweli sikutegemea. Nilikaa na maswali mengi kwamba tunapata gari kwa namna hii. Kwa kweli kimenishangaza na kimenifanya niwe na furaha sana. Yeah.
Kwa watu wako wa karibu, the time ambao walisikia Zuchu ana uwezo wa kukununulia gari even tomorrow, ambao ni kesho, ambao hiyo siku ni leo umepokea gari yako. Ilikuwaje? Watu ambao wanakuzunguka, watu ambao wanakusimamia kazi zako sasa hivi.
Mesi nyingi nakutana zote kwa sheri.
Tukutane?
Sheri.
Usiniambie. Na wewe unawajibuje?
Naambia tukutane hiyo. Najibu kwa imani kwa sababu naamini siwezi kudanganywa alafu kitu kwenye media.
Yeah.
Yes, kuna wengine ambao wanajua kabisa huyu hana uwezo kukupa. Kwa hiyo hana haja ya kukudanganya. Kwa na mimi nilikuwa nawajibu hivyo kwa imani. Sawa, tukutane sheri.
Taarifa za leo kukabidhiwa gari zilikufikia muda gani? Kwa sababu tunajua jana uliambiwa utapewa, lakini haukuambiwa muda. Kuna zile process ambazo zilisemekana, mkimaliza kuplani na nini, zilikufikia muda gani kwanza kwamba leo unakabidhiwa gari, ila unakabidhiwa muda fulani?
Ilikuwa ni saa 10.
Okay.
Yes, Diva alinipigia akaniambia njoo saa 3 usiku. Yes, kwa kuanzia saa 3 mimi niko hapa.
Saa 3. Wafika hapa kusubiria gari letu. What happened? Kwa nini Subaru na sio Crown?
Roho Mtakatifu mwenyewe kaniongoza tu.
Lakini ulikuwa unataka Crown ndugu yangu.
Unajua Crown hatukusema.
Okay.
Nadhani labda aliongea Diva, lakini yeye pia yes.
Crown akasema ni milioni 10, 15 hivi nakumbuka.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kama alivyosema kwamba hatukumpa chaguo, kwa hiyo tumeamua kumletea mbili afu achague.
Okay.
Kwa kuwa mimi Crown pia nishakuwa nayo. Yes, kwa hiyo nikaona hii Roho Mtakatifu akasema wewe chukua hiyo.
Hiyo achana nayo.
Chukua ile pale.
Ukichukua unaweza kujikuta tayari umerudi kule kule kutoka mwanzo.